Yes, ni mji kasoro bahari Morogoro. Tayari Manara TV tupo hapa kuhakikisha kwamba tunawapa tabasamu wale watazamaji wetu wote ambao watakuwa wanalishuhudia rasmi tukio la Wape Tabasamu kati ya timu Kibwana na timu Dickson Job kutoka katika uwanja wa Jamhuri. Ni kesho majira ya saa 8 mchana. Kushoto kwangu ni mlinda mlango ambaye Watanzania na Wanayanga kwa ujumla wamemmisi kwa takriban miezi kadhaa tangia apate majeruhi, lakini yeye mwenyewe kupitia chombo cha habari ametangaza kuwa siku ya kesho atadaka kwa mara ya kwanza baada ya kuwa fit. Mshery, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi.
Shwari.
Kanzu imekukaa.
Ya, Idi Mubarak.
Asante na wewe pia.
Shukran sana.
Bwana, Team Dickson, Team Job. Team Dickson au Team Kibwana?
Team Job.
Team Job.
Ya.
Lakini nilimsikia kocha wako ALLY Kamwe amesema kesho akuanzishi kutokana na yale magoli ambayo uliruhusu katika msimu wa kwanza.
Itabidi anianzishe kwa sababu utafanyaje? Na ndo mzao wa mji na ndo timu yetu.
Maandalizi yapo vipi mpaka kufikia hivi sasa?
Maandalizi yako mazuri sana na tuliwahi toka Jumanne kuja kupambania kitu kama hicho kwa sababu muda umeenda na siku zishakaribia. Kwa hiyo maandalizi mpaka sasa hivi yanaendelea vizuri na imani kilichobaki sasa hivi ni wao mashabiki kujitokeza kwa wingi.
Kuna utofauti gani hasa Mshery unauona kuanzia msimu wa kwanza wa hii ya Wape Tabasamu na msimu huu, mwitikio kutoka kwa viongozi, kutoka kwa serikali na watu binafsi mpaka kulikamilisha hili swala?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu msimu uliopita ilikuwa ni kama introduce na ilikuwa kubwa sana kama ilivyo msimu huu. Na nahisi hata msimu uliopita hata Manara TV haikuwepo.
Ni kweli haikuwepo.
Yeah, lakini sasa hivi ipo, imefika Morogoro kwa mara ya kwanza kupitia Wape Tabasamu. Kwa hiyo matofauti yapo, ipo kubwa sana.
3-0 msimu uliopita.
Yeah, ndo mpira jinsi ulivyo, lakini msimu huwezi kuwa hivyo.
Nasikia mmeshusha vyuma vyuma kweli kweli.
Sana sana. Yaani nina imani mechi itakuwa nzuri. Yaani mashabiki watakuja kupata burudani nzuri. Timu wanaozijua wachezaji wakubwa wengi watakuwepo, wataonyesha mchezo mzuri sana. Kuacha tu kuchangia kile ambacho tunahitaji, lakini pia watapata burudani nzuri.
Ukiachana na burudani ambayo inaenda kuchezeka katika uwanja wa Jamhuri, mwitikio umekuwaje? Mmepokea kiasi gani ambacho unadhani kitaweza kuwasaidia wazazi ambao mmewalenga kuwapelekea?
Bado kwa sababu siwezi kutaja public kwa sababu bado hatujatimiza lengo, lakini endapo tutatimiza lengo siku ya kesho kuisha au kesho kutwa itakuwa official kwa watu wote. Lakini pia tunamshukuru Mungu, kuna vitu vya baadhi tumeweza kuvipata ambavyo vinaweza kupeleka kule. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Wanayanga wamekumisi kweli kweli.
Mwenyewe nimewamisi sana.
Unaahidi nini kuelekea msimu ujao?
Inshallah msimu ujao utakuwa pamoja na tuombe uzima kwa sababu utakuwa ni msimu mzuri na kwangu mwenyewe pia itakuwa msimu mzuri sana.
Neno lako la mwisho, maana ni kwa mara ya kwanza tunaongea kupitia Manara TV. Waahidi mashabiki zako kuelekea katika mchezo wa kesho na waahidi mashabiki zako kuelekea katika msimu ujao wa Young Africans katika NBC, katika kombe la klabu bingwa na makombe mengine.
Ya kwanza niwapongeze Manara TV, hongereni sana kwa sababu sio kitu kidogo na sio kitu rahisi. Na kwa mara ya kwanza nimekuja Morogoro kupitia tamasha hili. Kingine ni waahidi mashabiki zangu kwa ujumla wa kesho na kwa Wape Tabasamu na hata kwa Young African kwamba inshallah msimu ujao utakuwa vizuri na mtanifurahia uwepo wangu. Tuombe uzima, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, tutafanya vizuri zaidi.
Kila la heri.
Shukran sana kaka.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, ABUUTWALIB MSHERY, goalkeeper wa Young Africans, amesema machache kuhusiana na kesho, lakini pia kuhusiana na NBC Premier League ambayo itaanza mwezi ujao. Mimi ni Pablo Almas, ndo kwanza tupo Morogoro. Endelea kuenjoy na kufuatilia mambo mengine kutoka katika channel yetu. Bye bye.